Yes, msikilizaji wa kipindi cha Safari, kama ilivyo kawaida, pilot wako nimetua sehemu baada ya kupaa kutoka Bukavu, Kongo. Leo niko Tanzania, mji mkuu, yani Dodoma. Yes, na tuko na mgeni wetu ambaye mimi nisingependa kumtambulisha kwa jina kama ilivyo desturi kwenye kipindi cha Safari. Sisi huwa hatumtambulishi mgeni, lakini mgeni anajitambulisha mwenyewe. Yes, my sister.
Ni Shalom, Bwana Yesu asifiwe.
Shalom. Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina. Nimefurahi sana kuwa nawe.
Mimi zaidi ya sana.
Tunataka tukufahamu sasa. Kabla ya kujua wewe ni nani na unafanya nini, tuanze na kazi yako kwamba huwa unafanya nini.
Okay. Nimegundua siwezi, bila wewe siwezi, nitashindwa kabisa. Kama nikijiongoza kwa akili zangu sitafika kabisa. Hey, maisha yangu nakuachia we, kila kitu changu nakuachia we, unitawale. Nadhani mtaisikiliza vizuri zaidi.
Yeah, huyu anaitwa Sarah Dominic. Yes, Sarah.
Abe,
Imekuwa faraja sana mimi kuwa na wewe katika studio za Charisma FM.
imekuwa zaidi ya sana.
Karibu sana.
Asante sana. Na natokea Dodoma.
Unatokea wapi Sarah? Dodoma.
Yes.
Okay, Dodoma sehemu gani?
Tokea Dodoma, maeneo ya Mkungu.
Kwa hiyo watu wa Mkungu saizi wamekaa standby wanakuangalia.
Yes. Kabisa, kabisa. Na nimewaambia.
Na kwamba leo huko safi sana.
Yes.
Mimi nafurahi sana. Yes, mwana safari, kama ilivyo kawaida, tunataka kujua maisha ya ndani kabisa kabla ya wokovu na baada ya wokovu. Sarah ni nani na ametokea wapi na anafanya nini mpaka sasa hivi alipofika? Je, kabla ya wokovu kuna maisha alipitia yana faida kuliko maisha aliyokuwa nayo ndani ya wokovu ama nini zaidi? Mimi sio muongeaji sana, lakini moja kwa moja twende tumsikilize Sarah. Sarah, hem tuambie Sarah ni nani?
Da, yani maisha yangu ya nyuma.
Kwanza tumfahamu Sarah anatokea kwenye familia gani, mtoto wa ngapi?
Na mimi ni mtoto wa tatu katika familia ya watoto watano.
Yes.
Nimetokea kwenye familia ambayo ni ya kidini sana, zaidi ya sana.
Okay.
Lakini mimi nilivyo, yani tumelelewa kwenye maadili ya kidini. Lakini mimi kama mimi nikawa mtukutu sana.
Hapo ndo pazuri. Na hii ndio safari. Ukisikia safari, tunasafiri naye kwenye maisha ambayo yeye familia yake ni ya kidini sana, yani zaidi ya sana. Lakini yeye anatuambia kwamba maisha aliyopita ni ya kitukutu sana.
Sana.
Tuanzie hapo. Ilikuwaje? Umesoma wapi kwanza? Mambo yako ya shule yalikuwaje? Kwa nini ulikuwa Sarah mtukutu? Tuanze hapo.
Mi nimesoma shule ya msingi Nala, Dodoma.
Nala, Dodoma. Dodoma mimi nahisi Dodoma nazijua jua kidogo.
Okay.
Yeah.
Nala. Sekondari pia nikasomea hapo hapo sekondari Nala.
Nala.
Lakini mwisho wa siku nikashindwa kuendelea kwa sababu ya utukutu.
Tuanzie hapa sasa. Wakati uko shule ya msingi, maisha yako ya shule yalikuwaje?
Maisha yangu yalikuwa yanaenda vizuri sana sana.
Yeah.
Shule ya msingi mpaka nakuja kufaulu kwenda sekondari nilikuwa tu vizuri.
Yeah.
Mwisho wa siku ile akili yangu inaniambia fanya vibaya, hebu uwe mtaani.
Kwa hiyo ulikuwa mwanafunzi ambaye unafanya vizuri kabisa darasani.
Sana shule ya msingi.
Lakini baadaye ukaanza kusikia vitu kichwani vinakwambia jifelishe.
Vitu kichwani vina shetani ana kazi yake na yeye. Mwisho wa siku sekondari nikashindwa, kwanza nilimaliza ila nilifanya vibaya.
Okay.
Daraja la chini sana ndio.
Ulimaliza form 4. Okay.
Basi.
Wakati uko shule ulikuwa unapenda maisha gani?
Yaani mimi babangu mara nyingi sana alikuwa anaishi Dar.
Okay.
Ila babangu alikuwa ndo sasa amenidekeza sana sana.
Mzee Dominic.
Mzee Dominic mwenyewe.
Mzee Dominic, kokote uliko, salamu kwako.
Mama ndo alikuwa na mkazo, lakini mzee alikuwa amenidekeza sana. Mwisho wa siku sasa nikawa mtukutu.
Kwa sababu una kinga ya baba.
Na kinga ya baba, mama akiongea nakimbilia kwa baba.
Mama na baba walikuwa wanakaa pamoja?
Alikuwa anakaa pamoja, ila baba alikuwa kikazi.
Wote da. Okay. Baba alikuwa kikazi.
Sisi tukawa Nala.
Okay.
Baba kikazi da, mama ndo mko naye Dodoma.
Baba kikazi da, anarudi tu. Lakini mwisho wa siku akija, nikawaga na wadogo zangu watatu. Ila tu akishakuja tukimuona baba yule kule, tunakimbia. Mimi ndo mkubwa, dogo zangu nyuma. Ila ninapofika babangu ananibeba mimi kwanza. Hawa wengine wanashikwa mikono.
Wadogo zako walikuwa wa kike wa kiume?
Kuna wa kike na wa kiume.
Lakini wewe ndo ulikuwa favorite.
Mimi nabebwa, wanashikwa mikono. Hiyo hali ikaja kuniharibu. Yes.
Okay? So tuambie maisha yako ya shule yalikuwaje? Ulikuwa mwanafunzi ambaye uko smart darasani, sekondari sasa, na yale maisha ya ujanja wa shuleni kama kuruka ukuta, kutokuingia darasani, labda kufanya maisha fulani hivi ya starehe wakati uko shuleni, ilikuwaje?
Starehe mimi nimemaliza 7 nikiwa mdogo mdogo sana, kwa bado sijaingia huko kwenye mastarehe starehe. Ila nilikuwa na yani nikianza napambana na watoto wa kiume, tunapigana.
Sababu ilikuwa nini? Kitu gani kilikuwa kinakupelekea mpaka
Kuna sababu sasa basi hakuna, yani tu ni ule ubabe ubabe utukutu. Tunapigana tunapigana tunapigana, naunda nina kikosi kazi changu
ambacho ni cha wanaume?
cha watoto wa kike na wengine wa kiume wakiwemo. Tukiamua watu wa upande huu tunawapiga na tunawapiga
Pole pole bwana, hii safari usije ukanirushia ngumi hapa. Lakini tunaamini huyo alikuwa Sara kabla ya kukutana na Kristo, si ndio?
kabisa.
Nini kikatokea baada ya hapo?
Baada ya hapo nikaenda nikaenda hivyo hivyo nikaenda, mwisho wa siku nikawa sasa najitambua, nimekuwa, nikawa nimeondoka pale nyumbani kwenda kutafuta maisha mengine.
Kitu gani kilikufanya mpaka ukatoka nyumbani? Na hapo ulikuwa umeshafeli shule tayari. Matokeo yako ya kufeli shule wazazi wako waliyachukuliaje?
Mamangu aliumia kwa kiasi kikubwa sana, ila baba yangu pia na yeye aliumia kwa kiasi kikubwa sana, na akaamua kufanyaje, kunitafutia hela niende, akanifungulia duka mjini, ndo maeneo ya Mkungu mpaka hapa nilipo.
Okay.
Basi nikaanza huko maisha. Mwisho wa siku utukutu wangu ukaendelea.
Tunataka tujue ukisema utukutu unamaanisha nini? Ulikuwa mtu wa club sana? Ulikuwa mtu labda unaitumia mihadarati? Ama ulikuwa mtu ambaye safari nia yetu ni kutaka kujua in and out ya maisha yako. So usitufunge kwa kusema tu nilikuwa mtukutu. Watukutu wako wengi na tunawajua, lakini utukutu wako ulikuwa wa namna gani?
Cha kwanza nilikuwa napenda sana disco,
Mziki ambao ule unamuimbia Yesu.
muziki. Penda sana muziki. Nilifika kipindi mimi nikawa wakifunga mlango mimi nafungua huyo. Sasa kuna siku nimefungua, ilikuwa nakumbuka ilikuwa Christmas. Tumekula tu vizuri, tumeingia tumelala, mimi nikatoroka. Kutoroka siku hiyo kuna mtu akawa anavuta bangi mle ndani, amevuta bangi kafunga milango klabu za kijijini tunazijua tena zile.
Club au wapi? Disco vumbi.
Disco vumbi. Kuingia mle yule kavuta bangi, sasa zinampelekea kubaya. Nyumbani wanajua watoto wapo ndani wote. Mimi nimesharuka, nishaondoka. Unaona yule mtu akafunga mlango kwenye disco, akaanza kupiga watu na chupa.
Na wewe ukiwa ndani.
Na mimi nikiwepo ndani.
Wazazi wanajua Sara amelala.
Wazazi wanajua Sara yuko ndani. Ilikuwa kivumbi sana. Yaani tuliruka ukuta
Na wewe uliruka ukuta.
juu, kulikuwepo na kenchi liko wazi. Tulipita bwana. Nilikimbia hatari.
Msikilizaji wa Charisma FM na mtazamaji wa kipindi cha Safari, Sara anatuambia kwamba maisha yake yalikuwa hasa ya kula bata, na bata lake lilikuwa la kwenye mziki sana. Leo hii amekutana na cha moto akiwa club, lakini wazazi wake wakitambua kwamba yeye amepumzisha ndani. Ulivuruka kench, nini kikaendelea?
Niliruka kenchi nikawa nimedondoka, japokuwa sikuumia, lakini nilikuwa nimeumia, kuna kidonda kikawa kwenye miguu. Kwenda pale nikakificha kile kidonda, ilinitesa sana kwenye paja.
Nikaenda nacho mpaka mwisho wa siku kikawa kimepona. Kuna siku tena kwanza kabla kuna siku dadangu akaniambiaje, akanituma kazi. Fanya kazi 1 2 3, mimi nikakataa. Nikasema mimi sifanyi, njaa inaniuma. Nikaenda zangu, nikaenda kupanda kwenye mti mrefu sana, nakumbuka. Mti mrefu mbuyu. Nikaenda kupanda. Alafu ule mti ukawa na nyuki.
Nyuki.
Mizinga ya nyuki. Nyuki walining'ata.
Ngoja kwanza. Kipindi hicho ulikuwa mweupe au ulikuwaje?
Nilikuwa hivi hivi.
Kama hivi ulivyo. Najaribu kuvuta picha watazamaji wa Safari na wasikilizaji wa Charisma FM kipindi cha Safari. Nataka muone hivi Sara alivyo. Alafu ameng'atwa na nyuki yani.
Bwana nikaenda kupanda. Kwanza niliona kama nyuki mmoja. Huyu kama nyuki. Akaning'ata. Sasa nyuki akishakung'ata mmoja anawatoa wenzake wote, ile harufu ya nyuki inaita wote. Yaani nikawa nafanya hivi nyuki na mwaga hivi. Nikasema nakufa. Nimepiga kelele, nakumbuka kuna balozi wetu mmoja akatoka huko. Sara, naomba uruke huko juu. Yupo kama huko mbali, kusogea haiwezekani. Alisema hapa nikisogea naenda kupigwa na miti. Mwisho wa siku huko juu nikashuka.
Ulishukaje? Ulishuka kawaida kama kushuka au uliruka?
Niliruka. Nakumbuka hapo kipindi hicho nilikuwa bado shule ya msingi, kwa darasa la 6. Nilivyoruka nikaanguka. Nilivyoanguka nikavunjika miguu yote.
Miguu yote miwili ikavunjika.
Miguu yote miwili ilivunjika.
Nani alikubeba?
Pale yani pale balozi yuko kule kunyanyuka na shindo. Akaamua tu ajifunge mifuko aje anibebe. Nyuki wamemfukuzia nyuki mpaka ndani.
Alo, yani maana yake kwamba baada ya kudondoka kufika chini balozi ilimlazimu.
Balozi ilimlazimu aende nyumbani, aende akavae mifuko ili aje aniokoe.
Aje akuokoe.
Ndo chanzo cha uhai wangu tena.
Alo. Yeah, sasa msikilizaji wa Safari, tunaendelea tuko na Sara na tunaona kwamba licha ya urembo aliokuwa nao, lakini bado alikuwa mtukutu sana hapo akiwa bado hajampokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Nini kikaendelea baada ya hapo?
Endelea hapo kulikuwepo na mtoto wa babangu mdogo. Ni marafiki kuanzia shule, tumesoma shule hiyo moja, shule ya msingi mpaka sekondari. Sasa mwenzangu akawa mimi napenda muziki, anapenda pombe. Kuna siku akaniambia twende Mpunguzi.
Mpunguzi.
Kwenye mawaini waini fulani hivi. Nikasema akasema we twende. Tukanyanyuka tukaenda.
Hapo ukiwa kidato gani au ulikuwa ushamaliza shule?
Hapo nimeshamaliza, niko elimu mtaani sasa.
Una duka lako.
Na nikakufungua siku hiyo. Nikafunga tukaondoka. Kwenda kule akasema hii bwana haileweshi.
Wine sasa ileweshe.
Wine sasa
Ngoja kwanza, huyo rafiki yako ni rafiki yako umesema?
Ni mtoto wa babangu mdogo wa kike.
Mtoto wa baba wa kike wa kiume? Okay.
Kulikuwepo yani watatu. Kuna mtoto wa babu yangu ambaye wa nyumba ndogo, ambaye ni baba yetu mdogo. Alafu na huyo ambaye ni mtoto wa babangu mdogo. Alafu na mimi watatu tukaenda. Kwenda pale akanimiminia. Ndo mwanzo wa kunywa pombe, nilitapika. Nilirudi natambaa.
Lakini wine ni tamu. Sasa kitu gani kilifanya mpaka ukataka?
Sio mara ya kwanza, yani ilikuwa mara ya kwanza.
Ndio mara yako ya kwanza.
Alafu sasa mimi nikinywa akawa ananimiminia.
Wewe ukawa unakunywa.
Kunywa tena, kunywa tena. Wewe
Alafu wine ukiwa unakunywa ukiwa umekaa uisikii.
hauisikii, ukishanyanyuka humu kwenye miguu ndio inakulegeza. Nililegea sana miguu, nilitembelea miguu nakwambia. Natambaa mpaka nyumbani. Kuanzia hapo pombe na heshimu.
Lakini Baada ya kumaliza kunywa pale, uliwahi kwenda kunywa sehemu nyingine?
Ndio ilikuwa mara ya kwanza na ya mwisho.
Kwa hiyo maisha yako kutokea hapo wewe hukuwahi tena kugusa kilevi mpaka leo tunavyoongea.
Sikugusa tena kilevi mpaka leo.
Tuendelee.
Basi nikaenda, mwisho wa siku umri ukafika, wakati ukafika, nikaingia kwenye maisha mengine ya ndoa.
Okay. Ilikuwaje? Mlikutana vipi na
Na mwenzangu tulikutana pale pale kwenye kazi
kwenye duka?
dukani pale.
Okay.
Maisha yakaendelea.
Nipe experience mara ya kwanza wakati anakwambia anakupenda ilikuwaje?
Mara ya kwanza bwana aliniambia, sikumjibu. Akachukua hekima na yeye akaenda mpaka nyumbani. Kwenda nyumbani akaenda kusema kuwa ameongea na mimi tayari kwa ajili ya kuingia kwenye ndoa. Nikaenda, sikuongea naye, lakini yani mimi sijui hata nisemeje.
Sasa hukuongea naye lakini akaenda nyumbani na wazazi wakampokea.
Akaenda nyumbani na wazazi wakampokea, wakaona kijana kweli alikuwa na nia. Basi taratibu zikaendelea mpaka hapa tunaishi.
Ngoja. Wewe ulikuwa hujakubali. Ulikuwa hujakubali, ulikuwa hujamjibu.
Nilikuwa sijamjibu wala sijakubali.
Sasa ilikuwaje kwamba alipofika nyumbani na wewe ukakubali moja kwa moja kuolewa?
Ilibidi tu iwe hivyo. Ilibidi iwe hivyo, maana unajua nini?
Unampenda.
Pale unapokuwa unaonyesha kuwa we ni mtukutu, unapoonyesha kuwa we ni mtukutu, kwa hiyo kile kitu hata kama ukisema mimi sijaongea naye, inaonekana tu ni muongo.
Lakini hiyo ilikuwa perception yako.
Ni sawa,
Baba na mama hawakuwa na wazo hilo.
ni kweli. Basi nikasema hapa sitaki kuwatibua tena wazazi wangu, huenda wakati wa Bwana umefika na umri umeshafika. Basi kama mtu kaja moja kwa moja, basi haina haja kukataa.
Mimi nikikuangalia naona baadhi ya maeneo yako ya mwili una tattoo. Hizi tattoo ulichora ukiwa kwenye ndoa au kabla ya ndoa?
Nilichora nikiwa kwenye ndoa. Nilichora nikiwa kwenye
Mumeo alikuruhusu?
hapo ni Rose.
Ilikuwaje?
Aliona tunarudi na tatu.
Okay. Kwa nini ulichora tattoo?
Kuna rafiki yangu mmoja hivi alikuwa jirani yangu, akasema unaona mimi nimechora tattoo, twende na wewe. Akasema haziumi. Sikujua hata maana yake tattoo ni nini, sielewi, ila tu nilibebwa, twende mwaya utapendeza. Ndo nikaenda.
Tattoo zako ulichora nini na nini?
Kuna spider
Spider ulimchora wapi?
shingoni, kuna mjusi.
Kwa nini spider na kwa nini mjusi?
Yaani nilivyoenda akanicholea, nikuchore hii, nikuchore hii au hii.
Bila wewe kutaka kwamba unataka kuchora nini? Okay.
Basi nikasema haziko mbili.
Ziko hizo mbili tu, kuna nyingine?
Akasema nichore hii na hii.
Ulijisikiaje baada ya kuchora?
Nilijisikia vizuri kwa kweli kwa kipindi kile, lakini kwa sasa naona zinanitesa.
Unataka kumwambia nini mtu ambaye anatamani kuchora tattoo wakati huu?
Sichore.
Kwa nini asichore? Ni urembo. Kwa nini asichore?
Ni urembo kweli, lakini unapokuwa hapo upande huu, ukishakuwa upande huu inakuwa kalaa, watu wanakuwa na mtazamo tofauti. Kama mimi sasa hivi imefikia, ila nimeshaanza taratibu za kufuta. Nimefuta ya kwanza, ya pili, sasa hivi naenda kufuta ya tatu ya mwisho.
Uliniambia una tattoo mbili, sasa hizi unaniambia una tattoo tatu.
Nimefuta mara ya kwanza, yaani zinafutwa awamu hii.
Kwa awamu. Okay. Kuchora ilikuwa shilingi ngapi?
Kipindi kile nilitoa 50,000 kufuta, mpaka sasa hivi nimetumia 400,000 na bado ya
Kufuta. Okay.
Tuendelee.
Kwa hiyo kwa sasa zinanitesa, ndio maana nataka kuzifuta. Kwa hiyo nilivyorudi na tattoo akaniuliza vipi?
Unateseka na
Nikasema ndo nimechora. Maana yako ni nini? Nikasema hazina maana hizi. Basi
Naye akanyamaza.
kanyamaza ndio.
Yeye alikuwa ameokoka kipindi hiko. Saizi ameokoka.
Kaokoka.
Okay. Na aliwaza nini wakati unarudi nyumbani ukiwa na tattoo?
Kama mwanaume hakujisikia vizuri.
Baada ya hapo?
Baada ya hapo tu mwisho wa siku alimpigia mpaka baba simu. Nasema kwa nini amechora 1 2 3. Basi mwisho wa siku yakawa yameisha.
Kwa akawa akiona anafurahi.
Anafurahi wapi?
Asisi ana
Hakipendi. Sasa ndo kama hivyo kipo. Wewe umekipenda na kipo mwilini, atafanyaje?
namna.
Hana namna.
Ubaya ubwela. Yes, msikilizaji wa Safari, leo tuko na Sarah Dominic, mwimbaji wa nyimbo za Injili. Hapa tunaongelea maisha yake kabla ya wokovu na maisha yake ndani ya wokovu. Unataka kujua maisha yake yakoje mpaka sasa hivi? Ameshaolewa, lakini alipoolewa hakuacha utukutu anaosema yeye ni utukutu. Kaenda kuchora tattoo bila ridhaa ya mume wake. Aliporudi nyumbani, mumewe akafume na akamind sana. Hasira ya mume wake hakutaka kumrudia yeye mwenyewe. Alimfuata moja kwa moja baba mkwe na kumwambia kwamba imekuwaje mpaka mtoto wako amechora tattoo. Baba alimjibu nini?
Baba kwa sababu ni baba hakujisikia vizuri pia. Aligomba sana. Na mwisho wa siku mimi nikadanganya, nikasema hizi zinafutika mbona? Hii ni piko. Ili kazi hiye iishe. Wewe subiri wiki tu inaisha.
Baba ulikuwa unamwambia hivyo.
Baba namwambia.
Lakini baba akakukingia kifua kwa sababu anakumbuka ndo mtoto kipenzi wa baba.
Baba asingekuwa na maneno eti aseme eti afiu moja kwa moja. Babangu mimi amenilea mpaka sasa hivi. Akisikia ni baba mimi nimepata shida. Hata sasa hivi hapa, kesho utamuona hapa.
Sawa. Tuendelee. Baba wa mtu, Baba Sara bana. Baba Sara, respect kwako. Wana Charisma FM tunakupenda.
Nikamwambia yeye inafutika. Kwa hiyo mpaka sasa ananiona sasa atasema nini?
Okay? Hem, tuende moja kwa moja. Kitu gani kilikupelekea mpaka ukaanza kuimba nyimbo za Injili?
Nilipitia changamoto fulani hivi.
Changamoto gani?
Mimi nimeshawahi kukataliwa na watu wa karibu sana.
Ukataliwa na nani? Baba yako yupo. Na umesema baba yako ni baba kipenzi, wewe mtoto kipenzi.
Ni kweli.
Sasa ni mtu gani aliyekukataa mpaka ukahisi kwamba nimekataliwa?
Yaani ni mwaka wa 3 mamangu alifariki.
Yaani miaka toka mama afariki ni miaka 3.
Miaka 3.
Sasa hivi au toka
Sasa hivi. Ni mamangu alipofariki watu ule utukufu wangu wakapata njia ya kuishi na mimi vibaya sana.
Ukisema vibaya unamaanisha nini?
Yaani sio upande huu wa kwetu, upande huu ambao ni
Wa mume.
kuna vitu yani nikitakaga kusema hapo huwaga najisikia mpaka kulia.
Mungu yuko pamoja.
Ni kweli.
Na leo unapoongea hivi, inawezekana ndio siku yako pekee ya wewe kuachilia hicho kitu ambacho kinakutesa. Kwa hiyo Roho Mtakatifu akutie nguvu, alafu tuambie nini kilitokea.
Ndugu wa mume walishawahi kunikataa. Wanasema wenyewe wanataka kuna mtu ambao walikuwa wamemchagulia mtoto wao. Kwa hiyo wakafanya figisu.
Walifanyaje?
Walifanyaje?
Piga moyo konde. Hii ni Safari. Msikilizaji ama mtazamaji wa Safari, tuko na Sara. Tumeona maisha yake ya utukutu, lakini sasa hivi anatuambia kuna changamoto amepitia ambayo kila akitaka kuiongea nafsi huwa inamuuma sana. So tunamwachia Mungu aweze kumtia nguvu ili tuone kitu gani alichopitia. Sara, kaza.
Kuna siku nilikuwa sipo. Hiyo siku bibi yake na mume wangu jioni yake nimerudi, akajaga nyumbani.
Akaja kuwatembelea nyumbani.
Tulikuwa tunaishi sio mbali sana. Akasema unajua yaliyotokea? Akasema nini? Sema hapa kwa mama yako kulikuwepo na nabii. Huyo nabii kuna huyo nabii na mke wa shemeji yangu alikuwaga anaumwa. Jamani, popote walipo manabii wabarikiwe,
Amen.
wapewe maisha marefu.
Amen.
Ila kuna manabii walioletwa na Mungu na kuna manabii wanaotafuta hela.
Sure.
Wanafanya ile kama kazi. Yule aliyekuja alikuwa kikazi, anakuja kushuhudia uongo, ananishuhudia uongo mimi juu ya maisha yangu.
Alisemaje?
Ananiambia yeye kwanza alikuwa anapandisha kama anapandisha majini mashetani.
Nabii anakuwa kama anapandisha, kama anapiga ramli.
Kama anapandisha yeye. Hiyo siku ya pili akaja sasa, tukaitwa familia nzima.
Twende kwanza siku ya kwanza. Ilikuwaje mpaka ukasema?
Akasemaje? Basi babangu akawa yani akasema we acha, mshirikishe Mungu. Mungu ndo kila kitu. Kama kweli kitadhihirika, kama sio kweli ubaya utarudi kwao. Basi nikawa namuomba Mungu hivyo, ila kula sasa nikawa nashindwa.
Kitu gani unahisi kilikuwa kinakusababisha mpaka hamu ya kula iishe?
Kuna unajua mtu akishakwambia neno mchawi huwaga linauma kutoka ndani. Na unavyojua mchawi ni nani?
Alafu hapo una ujauzito wa miezi 8.
Miezi 8.
Hapo ulikuwa na mtoto tayari au mtoto ndio huyo wa kwanza?
Nikawa na mtoto mwingine.
Okay.
Basi yani kila ninachokiwaza nasema nikifikiria uchawi moyo unauma.
Sababu hujawahi kufanya hivyo.
Nashindwa, sijawahi na sijui. Roho inauma, sema nikitoka hivi nikuta watu hata watu wanaongea wananong'ona, nasema wanaongea mimi labda mchawi.
Unahisi wanakusema wewe.
Nahisi wananisema mimi. Kwa kweli nilivunjika moyo. Nilivunjika kwa kiasi kikubwa sana na nilikata tamaa kabisa. Yaani nilikata tamaa ya kuishi. Babangu alifanya kazi kubwa sana sana. Akawa ananishauri, ananiombea pia, anakuja, anaacha majukumu yake, anakuja. Kula 1 2 3. Basi mwisho wa siku akaitwa sasa tena. Njoo tena mara nyingine. Ndio tukaitwa sasa upande wa pili.
Sasa upande wa pili wakiwa wanakuwepo, je, wewe upande wa familia yako kunakuwa na mwakilishi yoyote?
Cha ajabu haitwi hata huyu.
Hata mmoja. Kwa hiyo unakuwa peke yako.
Nakuwa peke yangu jinsi nilivyo. Yaani wanaongea wanachojisikia. Mwisho wa siku kitaka hivi ile nyimbo ya Bahati Bukuku anasema sisi watoto wa mjini hatutishiwi machozi. Ndio ilikuwa kauli yangu, nilishawaambiwa hiyo.
Wao walikuwa wanakuimbia wewe kwa sababu ulikuwa unalia.
Nilitaka kulia. Kuna mtu akajitokeza akasema sisi watoto wa mjini hatutishiwi machozi.
Du?
Ikawa hivyo. Mwisho wa siku niliomba sana Mungu. Siku ya siku nikaja nikaenda kanisa fulani hivi. Nilipoenda kanisa fulani hivi, yani nikawa mimi mtu wa makanisa sana. Leo nasali hapa kanisani kwangu, kesho nipo huku namtafuta Mungu kwa ukaribu.
Yeah.
Nasema Mungu, mbona umeruhusu hili? Mbona hili ni zito sana? Mbona peke yangu siliwezi? Kila ninapokwenda naona labda Mungu hapa hanisikii, ngoja nihamie huku.
Kwa sababu kama ukienda kanisani ukirudi nyumbani mambo yako pale pale.
Mambo yako pale pale.
Yeah.
Mambo pale pale. Ilifika kipindi hata huyu mwenzangu akawa upande huu
Akaanza kuamini wanachokisema.
kuamini wanachokisema.
Lakini sidhani kama anatakiwa kulaumiwa, ila mwanzo alikuwa anakukingia kifua kwamba yeah.
Alikuwa ananikingia kifua sana sana. Lakini mwisho wa siku mpaka yule huyo mama akawa anasema mimi ni Mungu.
Huyo nabii.
Mimi ni Mungu. Na hapo ulipo utajifungua mtoto wa kike. Hapo ndipo alipo Mungu alitaka kujidhihirisha. Nikaja kujifungua mtoto wa kiume.
Okay. Kwa hiyo ile situation tu ya yeye ile kuonekana muongo,
Ile sasa ndipo sasa mume wangu akashirikiana na mimi sasa.
akaona kwamba sasa yule alikuwa anasema
Ndo watu wale waliokuwa wanaamini na wale wote waliokuitwa kwenye kile kikao wakaona yule mama ni muongo, mchonganishi.
mchonganishi. Unahisi katika wanafamilia hakuna mtu ambaye alikuwa amepanga mchezo na huyo mama?
Sijafuatilia kwa kweli. Sijafuatilia mpaka leo. Huwaga nawaza ni nini kilitokea,
Kwa sababu hujui yule mama alitokea wapi.
alitokea wapi. Na huwaga nasema labda ni Mungu aliamua nimtumikie kwa ukaribu. Maana kila mtu huwaga ana uitwaji wake tofauti.
Wito unakuwa
Kila mtu tuna kila mtu. Yaani mimi nilivyoitwa sio kama yule alivyoitwa. Ndo naamini mimi wito wangu ndo ulipoanzia hapo.
hapo. Kwa maana kuwa isingelikuwa nguvu za Mungu usingeweza kutoboa.
Isingekuwa nguvu za Mungu na mpaka sasa hivi sijui kama ningekuwa ninamjua Mungu au namtumikia Mungu.
Kwa sababu nikikaa nikiwaza, ulipokuwa mdogo ulidondoka juu ya mti na lundo la nyuki lakini haikuwa ngumu kwako kuendelea na utukutu, ukaendelea na maisha yako.
Juu ya mti. Lundo la nyuki. Hivyo hivyo.
Baada ya hapo tunaona kabisa ukaenda club. Club watu wakawa wanachomwa vyupa, wewe ukapita juu ya dari.
Mimi nikapita juu ya dari.
Lakini bado haukuacha.
Lakini bado sikuacha.
Ukaenda kwenye pombe mpaka ukatambaa, lakini haukuacha.
Nikatambaa. Sikuacha.
Ila Mungu alikuwa na namna yake.
Bado ana uhitaji zaidi.
Na alipokuja kwa staili hii sasa, kupitia changamoto ambayo umepitia, uliona njia pekee ni kusimama na Mungu.
Pia ndio. Niliona njia kabisa.
Nini kikatokea?
Hapo nilipojifungua nikasema Bwana, kabla ya kujifungua nikaenda hiyo kanisa. Nikasema mchungaji, niombee kivyovyote unavyoweza, nahitaji kuokoka, nahitaji kumtumikia Mungu kiundani, kiundani kwa ukaribu sana. Yaani nilikuwa tayari hata kulala kanisani ili kumtafuta Mungu. Kwa nini ameniacha? Yaani mimi lawama yangu ilikuwa kwa nini Mungu umeniacha? Hii aibu, hii fedheha imeniangukia ninayopitia, kweli Mungu huoni?
Unayopitia.
Kwa kweli niliharibika kisaikolojia. Basi mwisho wa siku kama hivyo yule mtoto alivyokuja wa kiume baada ya wa kike, familia yangu sasa ambaye ni mume wangu niamini tena. Nikaanza kuishi tena.
Kipindi ambacho unaona kabisa mume wako hayuko upande wako, kuna chembechembe za upendo zilishuka kwa mume wako,
Kiasi sio kushuka zilisha.
uliacha kabisa kumpenda.
Ogopa sana mtu anayekwambia hivi, wewe ulikuwa na miaka 70, 80, lakini naona kabisa wewe unaelekea elekea kubaya.
Unamaanisha nini?
Yaani mume wangu anaambiwa. Yaani alikuwa na miaka zaidi ya 70 huko 80. Lakini hapa kuna vitu nimefanya. Sijui kama atatoboa.
Kwamba muda wote anaweza akafariki.
Muda wote anaweza. Utakuwa na upendo.
Na yeye akaamini.
Akaamini. Yaani aliaminishwa.
Unahisi kwenye maisha yako kabla ya kufikia hiyo stage ya familia kuingilia kati, kitu gani uliwahi kufanya labda ukahisi mume wako nimewahi kumpunguzia upendo?
Ndo mara ya kwanza hicho. Yaani ni vigizo vyote vyote vidude vyote nilifanya. Lakini hicho ndo kilikuwa cha mara ya kwanza.
Okay. Nini kikaendelea?
Basi ndo kwanza aliniambia nilivyokuwa hospitali. Alinipeleka, alivyonipeleka mwisho wa siku nikampigia nimejifungua mtoto wa kiume. Kesho yake kuja akasema, mke wangu naomba unisamehe kwa yote uliyopitia, naomba unisamehe.
Inaonekana mume wako alikuwa amekaa standby ili ajue yule Mungu aliyesema utazaliwa mtoto wa kike ni kweli amezaliwa.
Ajue. Yule Mungu aliyesema, ni kweli. Lakini niliporudi akasema, mke wangu naomba nisamehe. Na uwasamehe yote na wale wote na yote uliyofanyiwa uyasamehe. Kwa kweli hapo kipindi ndo nimemtafuta Mungu kwa ukaribu, roho ilikuwa nyeupe. Huwezi amini. Yaani kwanza tu mimi niliwasamehe kabla hata kabisa. Yaani na nikawasamehe vizuri. Japokuwa wenyewe kuna sehemu huaga wanajishtukia
Kwa sababu ya yale mambo aliyoyafanya.
yale mambo, lakini mimi moyoni mwangu hata Yesu ashuke sasa hivi moyo wangu mweupe sana.
Una shida nao?
Sina shida kabisa, asilimia zote.
Unawapenda 100%. Una kitu gani cha kumwambia mume wako sasa?
Cha kumwambia mume wangu. Unajua
Mbona umecheka? Basi tuendelee. Tutamwambia mwishoni. Mimi nitaka kujua kweli moyo mweupe
Ni mweupe kabisa. Na yeye anajua
kwamba vitu vyote vimeisha.
vitu vyote vimeisha.
Tuendelee. Baada ya hapo nini kikatokea?
Mwisho wa siku nikaamua ni sasa nilivyojifungua mtoto wangu kakua, nikaingia sasa kwenye kwaya. Nikaanza sasa kuimba kwenye kwaya.
Hapo ukiwa na watoto wangapi?
Nikiwa na watoto wawili.
Mtoto wa kwanza anaitwa nani?
Anaitwa Simon.
Simon, jina la prophet wangu. Mtoto wa pili?
Judith,
Judith. Kwa nini ulimpa jina la Judith?
ambaye jina la mama.
Jina la mama wangu.
Basi nikaanza kuimba kwenye kwaya, nikaimba kwenye kwaya, nikaimba kwenye kwaya. Mwisho wa siku tukaja sasa kuna rafiki yangu mmoja hivi akaniambia tuungane tuanze kuimba kwaya ya watu watatu.
Kikundi cha watu watatu nje ya kwaya ya kanisa.
Kikundi cha watu watatu nje ya kwaya ya kanisa. Basi tukaimba, tukaimba, tukaimba. Mwisho wa siku yule mwenzetu ambaye alikuwa kwaya master akaanza kujibebea utukufu. Yaani kasahau kama tunafanya nini. Akaanza kujiinua. Nikasema Bwana, mimi usinajua tena. Acha Mungu akuinue, wewe inua jina lake. Inatosha.
Tenda kazi ya Mungu, Mungu atatenda yako.
Tenda kazi. Basi na mimi niliona watu watatuona ni wale wale. Nikasema mama, wewe nenda tu na utukufu wako unaojitwalia. Nenda tu, Mungu mtu. Basi nikarudi kwenye kwaya. Rudi kwenye kwaya nikaona Mungu bado ananihitaji zaidi. Ndo nikaanza, ndo safari ya kuanza kuimba mwenyewe.
Kumtengeneza Sarah Dominic.
Kumtengeneza Sarah Dominic.
Sarah Dominic, nikifuatilia nyimbo zako, kuna kijana mmoja unaimba naye asilimia kubwa, Good Star. Kwa nini Good Star kwenye kila nyimbo?
Kwa nini Good Star? Good Star nahisi mtamuona sana tu kwa sababu yule ambaye nilimkuta sehemu fulani hivi akiwa anaimba nje ya kwaya. Lakini nikaona huyu akimwimbia Mungu itapendeza zaidi.
Alikuwa anafanya secular, nyimbo za kidunia, ukamtransform kuja kufanya gospel.
Yeah.
Kwa hiyo ni kama zao lako. Ni kama au umemsign label.
Wakati haujafika, lakini lolote linaweza likawa.
Kwa hiyo ni project ambayo mmeamua kwamba mtafanya pamoja.
Tutafanya pamoja mpaka pale nitakapoona sasa huyu kasimama, ataanza kuimba, ataanza kumuona Good Star kama Good Star.
Kama lakini saa hizi inabidi umshike,
Yes. Kwa sasa hivi nimshike ili nimtengeneze, nimhubirie ili ajue Mungu ni nani.
aweze kupata. Kwa hiyo Good Star yeye ametoka kwenye muziki wa secular.
Yes.
Na wewe ndio ulimshuhudia mpaka akaanza.
Niliyemshuhudia mpaka
Ulimwahidi kwamba utamshika mkono kwenye nyimbo zake.
Na nilimwahidi nitamshika mkono mpaka pale nitakapoona sasa hapa anaweza kujitegemea. Yes.
Kwa nini kwenye nyimbo zako huwa anaanza Good Star, sio wewe?
Kwa sababu hayo ni maamuzi ya kawaida ambayo tumeamua wenyewe. Anza mimi namaliza.
Naona sehemu nyingi huwa unakaa nyuma, Good Star anatangulia. Ndio ule mkakati kwamba Good Star uwe au
Hamna. Yaani sio kama mimi siwezi kutangulia au yeye hawezi kuwa wa mwisho, bali tu ni mipango ambayo tunaendelea kuipanga, lakini wasizoee kuwa Good Star ataanza. Naweza nikaanza hata mimi.
kwa sababu akina Diamond huwaga hawaanzi kwenye club. Wao wanakaa mwishoni kabisa. Sasa hapo inawezekana ni ukubwa uliokuwa nao ama utukufu uliobeba ni mkubwa zaidi kuliko kawaida.
Ni kweli.
Yeah. Tuambie changamoto ambazo umepitia kipindi upo kwenye kwaya. Muziki wa kwaya ambao unakuwa sana sana unakuwa host na makanisa. Kuna baadhi ya maisha ambayo watu wanapitia yanaweza asiwe mazuri. Wewe umepitia changamoto gani kwenye wakati unaimba kwaya?
Nishawahi kukataliwa na wenzangu.
Wana kwaya wenzio.
Wanakwaya wenzangu.
Kwa nini wewe unakataliwa kataliwa?
Na mimi ninachoamini, dhahabu haiwezi ikang'aa bila kupitia kwenye moto.
Yeah.
Huenda Mungu bado anaendelea kunitengeneza zaidi na zaidi ili niendelee kupeleka huduma yake mbali zaidi. Na ndio nakuaga na kiamini.
Okay.
Yes. Maana nilishawahi kumshirikisha mtu akaniambia yani mimi siwezi kabisa. Na hiyo itaishia hiyo hiyo collab, sitoweza kutoa nyimbo kubwa kama ile.
Huyo ulimwambia hivyo alikuwa msanii mkubwa ama msanii wa kawaida?
Kwa msanii tu wa kawaida.
Saizi anajisikiaje akiona labda unafanya nyimbo, unaweza kufanya mpaka tour kutoka Dodoma kuja mpaka Dar es Salaam, unafanya video labda na madirector wakubwa, nyimbo zako zinafikisha views, numbers zinasoma, interviews kwenye media kubwa kama hivi leo kwa Charisma FM. Yule mtu labda unahisi anajisikiaje? Au wewe unahisi nini kiko ndani yako?
Ndani yangu mimi nilimsamehe, nina roho ya kuachilia. Lakini yeye atakapo, yani yeye kama yani tukikutana, huaga, yani tukikutanaga huaga yani ule uchangamfu wa mwanzo hana. Lakini mimi niliachilia na nikamsamehe. Lakini yeye ndo huaga ana hofu. Sara anachukuliaje? Au Sara bado labda moyoni mwake anawaza nini yale maneno niliyomwambia.
Okay, hem tuambie wasikilizaji na watazamaji wa Charisma, ni kitu gani ambacho umepitia kwenye changamoto zaidi kwenye career yako ya muziki? Ukitoa kukataliwa kwenye kwaya, kutoka uliposimama solo artist, kuna kitu gani ambacho umekipitia unahisi kimekupa changamoto kuliko vingine?
Vipo vingi, ila cha kukataliwa ndicho kilichokuja kuniumiza sana. Yes, hivi vingine tu ni vya kawaida. Na pia huaga mimi namuomba sana Mungu. Maana wanasemaga majaribu ni mtaji. Huaga nafurahia sana yale ninayopitia. Sana tu.
Kwa hiyo wewe una mtaji mkubwa sana wa majaribu. Mimi kwangu majaribu sio mtaji kabisa.
Mimi huaga nafurahia sana nyakati za maumivu, maana ndo huaga zinanijenga na zinanionyesha mimi natakiwa niwe nani au mimi ni nani katika kazi ya Bwana. Yes.
Okay.
Sawa, mimi Anyala, pilot wa kipindi cha Safari. Leo niko na Sara kutoka Dodoma, Sara Dominic. Tumesikia safari yake ya maisha mpaka sasa alipofikia, na tunaona kabisa asingelikuwa Sara kama si Mungu. Kwa yote aliyoyapitia, tunaamini kabisa Mungu pekee amejitwalia utukufu. Labda Sara, tunaelekea ukingoni mwa kipindi chetu cha Safari. Una kitu gani cha kuambia watu wanaosikiliza Safari ama wanaotazama Safari?
Nina vingi vya kuambia, vingi sana. Wampokee Sara. Yaani wanaponipokea sio wananipokea mimi, wanapokea kazi ya Mungu. Mimi ninakuja tu kama mjumbe wake. Ambaye ni kama mhubiri. Nakuja kuwahubiria Injili ambayo nimepewa na Mungu, ambaye kile kitu natakiwa niwafikishie. Kwa hiyo wakipokee kile kitu kiukubwa, wasinipokee mimi ila Sara kama Sara, ila wapokee kile kitu ambacho kiko ndani yangu.
Kama Sara. Okay.
Ili kazi ya Bwana tuipeleke kiukubwa, ili watu kwa sasa vijana wengi sana wamepotea. Kuna mataifa yana vita. Ile huduma yangu ambayo Mungu kaiweka, tuwafikishie wale watu wamjue Mungu kupitia. Yes.
Okay. Yes, msikilizaji na mtazamaji wa kipindi cha Safari, tumefika ukingoni. Kama ilivyo kawaida, kabla ya kumaliza kipindi tunakuwa na swali la kizushi. Mbona umecheka kabla hata ya swali sasa? Okay? Tuko kwenye segment ya swali la kizushi. Uko tayari?
Sawa, uko tayari.
Sara, unatoka Dodoma unakuja Dar es Salaam kuja kufanya project za kimungu kabisa.
Ndio. Ndio.
Unamwaga mume wako
Namuaga na baraka ananipa kabisa.
na baraka anakupa. Unakuwa na uhuru kiasi gani unapokuwa unafanya kazi ukiwa mbali na mume wako?
Amani inakuwepo kwa sababu mimi najitambua mimi ni nani, au natambua mume wangu ni mtu wa aina gani. Yes.
Na upande wa mume wako?
Ananichukulia kama mtumishi na ananiamini, hata kama nikikaa miezi anaelewa kabisa.
Imewahi kutokea situation ukatamani kufanya mziki kwa kupitia nguvu za ziada? Mfano, kuna watu wanafanya mziki lakini wanamtaja Mungu na hawamtumikii Mungu wa kweli. Umewahi kusikia hicho kitu kwanza?
Yaani
Mtu anaimba kabisa nyimbo za Injili na anasema Mungu, anamtaja Yesu, lakini huyu mtu anatumia nguvu za ziada ili aweze kuwa kwenye nafasi aliyokuwa. Mfano, mtu labda yuko Freemason au labda mtu anaenda kwa waganga ili aweze kuwa kwenye nafasi ambayo anatakiwa kuwa. Umewahi kufikia situation ukatamani kitu kama hicho?
Kwa kweli hapana. Sijawahi kuifikiria hiyo, sijawahi. Na huwaga namuomba sana Mungu aniepushe na hizo tamaa. Nataka nimtumikie yeye kwa njia haki na kweli.
Leo hii ikitokea Diamond anataka kufanya collab na wewe, uko tayari?
Huwaga siku zote huwaga iko hivi. Huwaga nasema hivi, huwezi jua. Unajua sijui hata nisemeje, ila naweza nikaimba naye ila huenda Mungu kamtuma kwangu nije kumbadilisha mimi kupitia, yani nije nibadilishe Diamond aje kuingia kwenye gospel kupitia mimi.
Amina. Mwishoni kabisa, kwa faida ya watu wote, tutajie mitandao yako ya kijamii, watu wanakupataje, na waambie watu kuhusu project yako hii ambayo umeachia na Bwana Good Star.
Okay. Kwenye mitandao zangu za kijamii zote natumia Sara Dominic.
Instagram, Sarah Don.
Instagram Sara Dominic _1, Facebook Sara Dominic, TikTok Sara Dominic, kwenye Boomplay sijui Audiomack, kila kitu ni Sara Dominic. Sara yenye H, Dominic yenye C K.
Kwa hiyo waende pale tuipushi kazi ya Mungu iweze kufika mbali. Yes.
Mialiko wanakupata?
Mialiko wanaweza wakanipata kwa namba yangu ya simu. Ni 0655790316.
Mwisho pole pole.
0655790316.
Yes, msikilizaji na mtazamaji wa kipindi cha Safari, pilot wako Anya Love, nimefika sehemu natakiwa nishushe hii ndege. Nikishashusha hii ndege nitapaa na mtu mwingine. Leo tuko Dodoma, Nkuhungu, tuko na Sara Dominic. Sina la ziada, stay blessed.